Moja kati ya vitu ambavyo tulivizungumza hapa juzi, nadhani vimekuja vimetokea.
Eh.
Cha kwanza, Adela, kama unakumbuka Alhamis, kama sikosei, kwa Alhamis tuliongea hapa kuhusiana na namna ambavyo uwezo alionao Manara na uwezo alionao Ally Kamwe baada ya Manara kumaliza adhabu yake.
Mm. Yeah. Mm.
Tukazungumza mtu yote anayebeza uwezo wa Manara huyo ana chuki binafsi, atakuwa na hasira, aeleweki na kichwa chake kitoka kina matatizo dhidi ya Manara.
Ana shida, yes. Mm.
Lakini tukasema Manara hii adhabu aliyopitia inabidi iwe funzo kwake, kwa sababu kuna baadhi ya vitu kivifanya vinapunguza ubora wako kwenye kazi. Vijana walipata nafasi ya kufanya kazi katika nafasi ya kuwa nao Manara na walifanya vizuri. Sasa swali likaja, Manara atakubali Ally Kamwe awe bosi wake? Kwa sababu ukisema Ally Kamwe ndio bosi wa kitengo cha habari, tafsiri yake ni kwamba mtu anayekuja kuwa msemaji kwenye timu yuko kwenye kitengo hicho.
Habari.
Sijui kama nakosea Edo.
Mm.
Nimekuelewa vizuri.
Kwa kama yuko kwenye kitengo hicho, ina maana boss atakuwa ni Ally, msemaji akiwa ni Manara, ina maana Manara atakuwa na ripoti Ally na kupewa maelekezo kitu gani kazungumze.
Kwa Ali. Mm.
Leo tunataka kizungumziwe kitu gani, kitu gani kisisemwe leo.
Mhm.
Hiyo heka heka.
Kwa nini si nafasi tu?
Unasema kwamba ni nini?
Wewe umo ndani hamna watu ambao ni wadogo alafu wewe unawazidi umri na ni viongozi wako.
Ile ni Bugatti. El Buga. Kwa mfano hata bosi Neli ni mfupi.
Wewe Neli na wewe nani mkubwa?
Ni mfupi tu, Neli ni mkubwa, ni mfupi. Lakini ni mtu ambaye ni bosi wangu.
Wewe Neli unamzidi umri lakini ni bosi wako na unamheshimu.
Yeah, that's true.
Kile ni cheo.
Kwa unaamini, kwa kauli hiyo unataka unamwambiaje Manara kwamba amheshimu nani?
Ali ndio.
Amheshimu nani?
Ali
Lakini unasikia
Zungumza kwa majina yote.
si cheo, amheshimu Ally Kamwe.
kuna vyeo vingine vinatengenezwa nadhani Yanga watatolea ufafanuzi kuhusu positions.
Kwani ni cheo, lazima uheshimu cheo cha mtu.
Yanga tuna vitu vingi vya kufanya jamani.
Watatolea, mojawapo ni hiyo.
Yaani tukae tutataka huyu ni nini,
Kelele.
Sasa wewe unaelewa nini kinaendelea sasa?
huyu ni nini. Tuna shughuli ya goli 8.
Amekaa Ali hapa, amekaa Manara hapa. Wewe unaelewa nini?
Ally Kamwe ni bosi wa kitengo cha habari, Manara ni msemaji wa timu.
Manara.
Pale imekwisha, ukikata hapa na hapa Ally Kamwe boss, huku kwingine ni shughuli nyingine inaendelea.
Jana na leo. Jana na leo.